Dakika ya 94 na sekunde 52 zilitosha pekee kwa Meddie Kagere kuwaambia Namungo, mlichokifanya dakika zote hizo ni kama mmeweka mguu kwenye msafara wa siafu ama kuiweka sabuni ya mkaa kufua kanzu jeupe. Ni maneno ya Alwatan Ramadhan Ngoda ambaye ametangaza mchezo huu wa Namungo ambaye amekaribishwa na Simba
MK14 anawaambia Namungo Football Club, mmeweka mguu kwenye msafara wa siafu, hamjui wapi mjikune. Kazi yote walioifanya ni sawa na sabuni ya mkaa kupewa kazi ya kutakatisha kanzu nyeupe.
hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Goli la hisia kwelikweli kwa wachezaji wa Simba, lakini hata mashabiki na benchi la ufundi. Ngoda, karibu tuzungumze, habari yako?
Safi bwana, mambo vipi?
Kwema.
Kwema kabisa.
Upande wako tangu maandalizi mpaka mchezo unaisha, hali ilikuwaje?
Nilikuwa na shauku unaweza ukasema, nilikuwa na hamu kwa sababu hii ni mechi yangu ya pili ya Simba msimu huu kwenye ligi, na baada ya kutangaza mechi ya kwanza ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji Football Club pale Jamhuri, na kitu ambacho ni interesting, yeah, tulikuwa wote nakumbuka. Kitu ambacho ni very interesting na coincidentally kimetokea ni kwamba mechi ile ni mechi ambayo Simba alipata ushindi kwa mara ya kwanza kwenye ligi baada ya kutoka sare na Biashara. Lakini kama haitoshi, aliyefunga goli alikuwa ni MK14 Meddie Kagere, na aliingia tena akitokea bench kuchukua nafasi John Bocco, na akafunga goli. Of course ile kidogo ilikuwa ni dakika 69, haikuwa dakika za jioni kama hivi, lakini hizo coincidence mwenyewe unaziona. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafakari kama itatokea scenario ambayo inafanana na ile ambayo ilitokea pengine katika mchezo uliopita itakuwaje, au kama itatokea zaidi ya pale itakuwaje. Lakini pia nikiwa nawaza kwamba Simba hawa mechi iliyopita wametoka kutoka sare tena bila kufungana, kwa hiyo ni mechi ambayo iliisha bila goli mechi iliyopita. Kwa hiyo nikawa nawaza kama itakwenda kutokea kama ilivyotokea dhidi ya Coast au itakwenda kutokea kama ilivyotokea dhidi ya Polisi, ambayo of course sikutangaza mimi, lakini ni scenario ambayo pia ilikuwa ni dramatic win kwa Simba. Kwa hiyo nikajaribu kupanga hayo mashambulizi, lakini pia nikawa nafikiria kama endapo Simba anakuwa surprised kwenye mechi na Mungu anapata ushindi inakuwaje? Kitu gani ambacho unakwenda kuwapa zawadi wale ambao watakuwa wamefurahi? Kwa sababu unajua bwana, hizi mechi jinsi zilivyo, kuna vita huwa zinaitwa proxy wars. Yaani ni vita ambayo mnapigana nyinyi lakini automatically hampigani nyinyi. Wanapigana watu huku wana finance tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo automatically mechi ambayo inamhusisha Yanga, mashabiki wa Simba huwa wanatamani matokeo negative kwa mtani. Mechi ambayo inamhusisha Simba, mashabiki wa Yanga huwa wanatamani kutokea kitu negative kwa mtani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiingia kwenye mechi hasa ambayo inahusisha mpira wa Tanzania na kwa Magiants, basi kuna vitu ambavyo huwa vinakujia kichwani. Kwa hiyo nikajiandaa vizuri na nikafanya maandalizi kama ambayo huwa nafanya kawaida, kwa sababu ya commentator lazima ufanye maandalizi. Kwa hiyo nikafanya kama jinsi ambavyo huwa nafanya na nikaingia katika mechi. Mechi ilikuwa dry, ilikuwa kavu kwa dakika takriban 94. Haikuwa na goli lolote. Kuna half time bila goli, na kipindi cha pili mpaka dakika ya 94 ndio goli linafungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo unaweza kusema ilikusanya nguvu zangu zote za tangu dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, na ndio jinsi ambavyo ilivyokwenda kuwa ile commentary ya lile goli. Kwa hiyo ilikuwa ni dramatical, lakini ilikuwa ni very interesting kwa sababu ni moment ambayo unajua the highest moment of the game ni goli kufungwa. Lakini pia huwa inatokea kwa namna yake kama endapo linafungwa dramatically kama vile. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana, ilikuwa ni moment ambayo ilikuwa ni tamu. Nafikiri hata kwa watu ambao walikuwa wakisikiliza, ni imani yangu kwamba wameenjoy. Whether wamekasirishwa na matokeo au wamefurahishwa na matokeo, lakini ni imani yangu najipa kama commentator kwamba watu walienjoy kitu ambacho nilikiproduce kwenye ile goli.
Kabla hatujamzungumzia Ibrahim Ajib the pass master, tuzungumze pia goli la Meddie Kagere. Pale ilikuwaje? Kwa sababu bila shaka kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba goli la aina hii ndo Kagere alilifunga kipindi anatambulishwa na Simba. Mechi yake ya kwanza Simba alifunga goli la kudive chini, lakini leo amefanya hivi pia.
Ni mtu ambaye ana uthubutu wa kufanya vile, kwa sababu kwenda kudive na kichwa katika eneo kama lile kwa kimo kile cha mpira ni hatari kwanza. Kwa hiyo ni lazima uwe na hiyo courage, ni lazima uwe na huo uthubutu, na Meddie Kagere anao. Na Meddie ni moja kati ya wachezaji ambao kwanza wana sifa ya kufunga magoli ya kila namna.
Ni mtu ambaye anafunga kwa mguu, anafunga kwa tap-ins, anafunga kwa mbali, anafunga kwa kichwa, ameshafunga goli la kichwa kwenye dabi hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafunga magoli ya namna zote. Kwa hiyo kuwa na mtu kama yule kwenye final third ya timu yako, kama wewe ni mpinzani, unaamini kabisa kwamba huyu mtu anaweza kanidhuru kwa namna yoyote. Faida nyingine ambayo waliipata Simba ni kuwa na watu ambao wako very skillful kichwani. Ibrahim Ajib Migomba aliona kabisa kwamba kama hii foul ama free kick nitapiga moja kwa moja inaweza ikawaniwa na watu wengi na kukawa kuna congestion ndani. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba hapana, ni lazima niwatawanye kwanza watu katikati. Akaipiga kwa Mohamed Hussein, kweli defense ikachanguka. Kuchanguka defense, yule alikuwa na mark Meddie Kagere akapoteza marking, Medi anakuja anatokea mbele kwenye near post, ana dive na kuweka mpira kambani. Kwa hiyo kusema kweli ni outstanding finish ambayo ameifanya Meddie Kagere, na hakuna surprise katika kile, kwa sababu ni kitu ambacho he has been doing it. Kwa hiyo yani unasema kwamba ni mtu ambaye amefanya ambacho huwa anafanya. Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana kwa MK14, ilikuwa moment nzuri kwa Simba, ilikuwa ni moment nzuri kwa commentator pia.
Tumzungumzie sasa Ibrahim Ajib Migomba. Performance yake leo inatosha kumwelezea kwamba atakuwa mchezaji wa aina gani msimu huu?
Sio performance yake leo. Ibrahim Ajib Migomba amesha define yeye ni mchezaji wa namna gani. Ameshaielezea value yake kwa mashabiki wa mpira wa miguu. Ameshaelezea thamani yake kwa watu wanaopenda soka. Ameshaelezea thamani yake katika viwango na level tofauti tofauti katika mpira tangu ameanza kucheza. Amekuwa Simba, amedeliver alichodeliver, na hakuna ambaye hafahamu ufundi na ujuzi ambao anao Ibrahim Ajib. Amekwenda Young Africans, amekuwa ni miongoni mwa ni top assist provider kwa Simba. Mmoja kati ya watu ambao walinufaika naye sana ni Heritier Makambo ambaye alifunga magoli mengi sana kupitia pasi zake, na ni mtu ambaye alikuwa na assist nyingi kuliko mchezaji yoyote kwa msimu ule ambao ametumikia Young Africans. Lakini kuja kwake Simba akawa kidogo na ups and downs kwenye kikosi cha kwanza, lakini wanasema kwamba siku zote yani unapokuwa unajua mpira, unapokuwa uko talented, whether unakuwa kwenye kipindi ambacho ni cha mpito, hakiwezi kuinvalidate kusema kwamba wewe ni mchezaji mzuri. Ibrahim Ajib ni talented player, ni gifted player, ni moja kati ya wachezaji ambao tumetunukiwa wa Tanzania kuwa nao. Ana ufundi wa hali ya juu, ana uwezo wa kupiga pass, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kufunga mwenyewe, ana kila kitu kwenye mpira wake, ni package yani yeye mwenyewe Ibrahim Ajib. Kwa hiyo ni hazina ambayo Simba wanayo, na good enough kwao ni kwamba hawaja mdump. Ingekuwa wamemtoa hayupo kwenye kikosi hivi sasa ingekuwa ni kitu kingine, lakini good enough kwao wanaye, na ni chaguo la mwalimu kwamba ni kipindi gani amtumie. Amemtumia leo, alicho provide, achana na mpira ambao aliutengeneza kwa Mohamed Hussein ambao ulikwenda kuzaa goli. Amepiga pasi kadhaa ambazo zilikuwa ni kila pass, lakini unfortunately hawakuweza kuzitumia washambuliaji wa Simba, lakini bado Ibrahim Ajib ameendelea kujielezea kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani, ni mchezaji mwenye kipaji kiasi gani. Kwa hiyo nisema kwamba Simba wana hazina ambayo kama wataitumia basi itaendelea kuwa faida kwao, na inabakia kwa technical bench, kwa sababu wao ndio ambao wanafanya mazoezi na wao ndio ambao wanatumia muda mwingi kuwa naye, wanafahamu kwamba anafanya nini kwenye training ground. Kwa hiyo all in all, mimi nabakia kusema kwamba Ibrahim Ajib ni moja kati ya wachezaji gifted. Ibrahim Ajib ni moja kati ya wachezaji mafundi ambao tunao katika soka la Tanzania.
Tumalizie hapa Ngoda, tuzungumze na watu ambao wamekusikiliza leo. Anaweka mguu kwenye msafara wa siafu, anatumia sabuni ya mkaa kusafisha kanzu jeupe. Ongea na wasikilizaji ambao walisikiliza mechi ya leo, lakini hata walitazama pia. Ongea nao Ngoda, ulimaanishaje?
Yani huwa siku zote commentary ama matangazo ya mpira wa miguu ni kazi ambayo ndani yake ina sanaa ndani yake, na sanaa huwa mara nyingi ina vitu vingi sana, ikiwemo hizo tamathali za semi ambazo mara nyingi sana zinahusisha matumizi ya lugha, na ni kitu ambacho kusema kweli nimekuwa najivunia nacho, na watu wengi nashukuru wamekuwa wakikipenda kwamba kwanza kinanifanya niwe unique, lakini pia kinanitambulisha kwa watu kwamba ukisikia kitu fulani hata wewe pia Abdulaziz uliposikia ukasema kwamba huyu atakuwa Ngoda huyu, atakuwa hata kama siku nitakuwa na mafua, lakini kuna vitu ukivisikia unasema kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo ile moment ambayo ilitokea ni dakika za mwisho, kumbuka, na kabla ya mechi bila shaka Namungo waliingia wakitegemea kwamba hii mechi pengine tunakwenda kwa surprise Simba, kwa sababu nyuma yake waliwaona Coastal Union wakipata sare mbele ya Simba. Kwa hiyo wakaenda wakaingia mazima, na nikaja nikachukua na scenario ya kwamba kipindi cha pili wakaingiza washambuliaji watatu.
Yaani wakamuingiza Obrey Chirwa, wakamuingiza Relent Lusajo na wakamuingiza Bigirimana Blaise. Na ndani yake kuna David Molinga. Kwa hiyo walijilipua. Na nilisema kabisa kwamba Namungo wanajilipua. Kwa hiyo kujilipua kwao nikaja nikasema kwamba ni kama vile wamechukua mguu na kuweka kwenye msafara wa Siafu, kwa maana kwamba wamekutana na Simba ambayo ilikuwa inataka matokeo kwa namna yoyote ile, kwa sababu wameyakosa katika mchezo uliopita na ni sare ya pili wamepata dhidi ya Coastal. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye ana njaa, ana hasira, ana shauku kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo huo ni mfano ama ni image ambayo unatengeneza, ni kama vile Siafu hapo kwenye njia yao wanatembea, alafu wewe unakwenda kutia mguu katikati. Jinsi watakavyopanda hautakuwa na sehemu ya kujifu, hautakuwa na sehemu ya kujikuna. Yaani utajikuna hapa umefika huku na nini. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo image, na ni vitu ambavyo vinakuja kwa sababu commentary ni spontaneous, hauna script. Kwa hiyo mara nyingi kuna vitu vinakuja na kwa sababu ni sanaa inalazimika uifanye kama hivyo. Kwa hiyo nikaiweka hivyo, lakini wote wanafahamu kwamba huwezi ukachukua sabuni ya mkaa ukafulia kanzu nyeupe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Namungo kabla ya mchezo huu hawakupata ushindi wowote dhidi ya Simba katika michezo mitano waliokutana nayo, na wamecheza michezo mitatu mfululizo bila kupata clean sheet mbele ya Simba. Wamepoteza michezo mitatu mfululizo, wamefungwa 4-0 kwenye michezo ya mwisho msimu uliopita, walipoteza 3-1 pale Majaliwa, lakini pia wakafungwa kwenye Mapinduzi Cup na Simba 2-1. Kwa hiyo michezo mitatu mfululizo wamepoteza. Sawa. Leo hii kuja kuwekeza nguvu za kumzuia Simba ni sawa na kushika sabuni ya mkaa kutakatisha kanzu nyeupe, impossible. Na Meddie Kagere kweli akaonyesha kwamba haiwezekani. Kama tumeweza kupata ushindi kwenye michezo mitatu mfululizo, haiwezekani basi huu ndio tushindwe kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Mimi ni Alwatan, nilikuwa na Alwatan pia. Alwatan bwana, kuna story yetu moja siku nitakuja kuwaeleza. Nyuma kamera ni Asha Kabuga. Furaha ipo kwa wana Simba leo. Nikupe msemo mmoja, anasema kwamba when you are blessed, the one who can take that blessing is only the Almighty Allah, Almighty God. Naitwa Alwatan Abdulaziz, KFS Security, Nairobi Sportswear. Ondoshika mkono, kwa heri.
Oh, in! Wow.